Karibuni vipenzi vyangu, hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza jinsi gani ya kupika dagaa pamoja na biringanya. Hili pishi ni tamu sana, tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika. Na kama bado hauja subscribe, fanya hivyo ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Na kwa kuanza pishi letu, kama jinsi unavyoona, hao ni dagaa, nimenunua dagaa. Hao ni dagaa wa mafuta kwa wale watu ambao wanafahamu dagaa. Unaweza ukachamvua lakini ukatoa utumbo na vichwa, lakini mimi niliamua tu kutenganisha uchafu na dagaa. Na baada ya hapo nitaenda kuzisafisha kama jinsi unavyoona. Nitahakikisha zimekuwa safi kabisa. Pia nitaenda kusafisha viungo vyangu kama jinsi unavyoona. Hapo ni dagaa pamoja na biringanya, huku tukiendelea katika pishi letu. Nitaenda kukata biringanya kwa vipande size, unaweza ukakata kwa vipande we mwenyewe upendavyo. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Na baada ya kukatakata kama jinsi unavyoona, unaweza ukakata vipande vidogo ama vikubwa. Nitaenda kukata vitunguu. Pia nitakata pilipili hoho moja kwa urefu urefu kama jinsi unavyoona. Nitakwangua karoti kwa ajili ya kurahisisha mapishi, bila kusahau pia nitaenda kupasua nyanya katikati na pia nitakwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi kama jinsi unavyoona. Baada ya hapo nitainjika sufuria jikoni kama jinsi unavyoona. Naenda kuweka dagaa na nitawakausha kidogo, na baada ya hapo nitaenda kuweka mafuta kwa ajili ya kuwakaanga mpaka pale watakapokuwa na rangi ya kahawia. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali pale tu tunapokuwa tunaposti. Kama jinsi unavyoona tayari nishakaanga dagaa na tayari zimeleta muonekano wa golden brown, yani rangi ya kahawia. Nitaenda kuepua na nitaweka kwenye chombo kwa ajili ya kuendelea na mapishi mengine kama jinsi unavyoona. Baada ya kumaliza kukaanga dagaa, nitaenda kuweka vitunguu maji ambavyo tayari nilikuwa nimeshakatakata. Na kipindi nakausha dagaa mwanzoni pale nimeweka chumvi ili dagaa ziweze kunoga zaidi. Na pia nitaenda kuweka karoti kama jinsi unavyoona, ambapo pia nilikuwa nimeshaikwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Nitaenda kuichanganya vizuri. Nitapika kwa mafuta yale yale, kama mafuta ni mengi unaweza ukapunguza. Bila kusahau nitaweka nyanya ambazo pia nilikwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Sikutaka ziive sana, zichukue muda kuiva, ni bora nikakwangua. Na baada hapo nitaenda kuweka tangawizi na kitunguu saumu nusu kijiko cha chakula, bila kusahau pilipili hoho ambazo tulikuwa tumezikata kwa urefu urefu. Nitaenda kuweka fish masala kijiko kimoja, au unaweza ukaweka kulingana na mboga zako. Nitachanganya vizuri, bila kusahau curry powder robo kijiko cha chakula. Pia nitaenda kuchanganya vizuri, bila kusahau pia binzari ya manjano kwa ajili ya kuleta muonekano mzuri kwenye mboga zetu. Pia nitachanganya vizuri kama jinsi unavyoona. Baada hapo nitaenda kuweka biringanya ambazo tayari nilikuwa nimeshazikatakata. Mimi nimezikata kubwa kubwa, lakini ni vyema wewe pia unaweza kukata ndogo ndogo. Mimi nimekata kubwa kubwa kwa sababu napenda biringanya, nataka kusikia ladha yake nikilishika. Ningependa kujua unapikaje biringanya na dagaa nyumbani. Tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza mapishi mengine ya dagaa na biringanya. Hili pishi ni tamu sana guys, tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika. Na pia nitaenda kuchanganya kama jinsi unavyoona. Nitahakikisha nimechanganya vizuri ili viungo vyangu viweze kushika mahali kote. Pia nitaenda kuweka maji, weka maji size ambayo itaivisha biringanya lako na kubakia na supu. Supu kidogo, yani kama rojo fulani hivi. Nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali. Mwanzoni nilisahau kuweka karanga kipindi naweka viungo, so nimekuja kuweka hapa mwishoni kijiko kimoja cha chakula kama jinsi unavyoona, lakini kama unaweza kuweka kipindi naweka viungo. Karanga ni kiungo kizuri sana, kwa hivyo sikuwa na budi kutumia katika mapishi yangu hata kama nimechelewa. Baada hapo nitaenda kufunika sufuria na nitachemsha mpaka pale biringanya zitakapokuwa laini kama jinsi unavyoona zimeshakuwa laini. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja majina na mahali unakotokea. Baada hapo nitaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha. Pia nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana kama jinsi unavyoona. Pia nitaenda kuweka dagaa ambazo tulikuwa tumeshazikaanga pale mwanzoni kama unakumbuka.
Bila kusahau nitaenda kuweka tui la nazi kijiko kimoja, hii ni nazi ya dukani, au unaweza ukaweka nyingi kadri upendavyo. Pia nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana vizuri. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kuwataja majina na mahali mnakotokea. Na upendo wetu wa leo wa kwanza unaenda kwa Jane kutoka Kenya. Asante sana Jane kwa kupenda mapishi yetu, bila kumsahau Subi kutoka Dar. Asante sana pia Subi kwa kupenda mapishi yetu, na pia asanteni sana kwa kucomment. Bila kumsahau Yusufu kutoka DRC Congo Goma, RDC Congo Goma. Asante sana Yusufu. Baada ya hapo, kama jinsi unavyoona imeshakuwa tayari. Pishi letu ni tamu guys, hili pishi ni tamu. Unaweza ukala kwa ugali, unaweza ukala kwa wali, unaweza ukala kwa viazi, unaweza ukala kwa mihogo, ni wewe mwenyewe tu. Comment hapo chini, like, share na wenzako ili waweze kuelimika kutokana na hili pishi. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi pale tu tunapokuwa tunaposti. Mapishi Food Life tunakuletea vipindi mbalimbali vya mapishi, story mbalimbali zitokanazo na mapishi na habari mbalimbali zitokazo na mapishi. So karibu sana. Namna kusubscribe katika video unaitazama mkono wa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao tayari wamesha subscribe na kwa wale ambao wamekuwa wakitufuatilia, bila kukusahau wewe unayetazama video hii. Asante sana. Usiache kutazama video zingine za Mapishi Food Life. Kwa heri, tukutane katika pishi lijalo. Asante.